Kwa mara nyingine tena, hii ni Ranci Online TV. Leo tupo na wanaume. Nikisema wanaume hapa lazima tuelewane. Ni mchezo ambao umekuwa sio maarufu sana, lakini mchezo ambao sasa unakwenda kupendwa na tunaamini siku moja utakwenda kuwa maarufu. Mimi sitaki nikwambie sana. Mwenyewe anasema jirani yeye usiache kula. Hii ni Tonge Nyama na hii ni Ranci TV. Tunazungumzia kula. Alafu kula sio kula kwa kulambalamba. E bwana, hii ni Tonge Nyama. Brother, tafadhali tambulishi majina yako.
Mimi naitwa Ima the Best. Ni mtangazaji lakini pia ni MC. Nafanya vitu vingi sana ambavyo ninavyo, lakini ni moja kati ya watu ambao ni co-host, tuseme ni CEO, co-host, CEO mnaita hivyo.
Vyovyote tutaelewana.
Naelewa, kwa ajili ya Tonge Nyama kuhakikisha kwamba kila jambo linakuwa linaenda. Mimi ni mratibu mkuu wa Tonge Nyama.
Tonge Nyama inaonekana ni mchezo ambao unakwenda kupendwa na unaenda kuwa mchezo mkubwa zaidi. Unashauri nini ama nini unakiona huko mbeleni, nini kinapungua ili mchezo huu uweze kufika pale ambapo unahitajika kufika?
Kwanza cha kwanza ili kufanikisha jambo liweze kufika pale ambapo tunahitaji, cha kwanza ni juhudi, cha pili ni kuweka yale malengo ambayo tulijiwekea mwanzo kuhakikisha tunatimiza. Tonge Nyama ni mashindano ya kula ambayo tunafanya kila mwezi, na target yetu ya Tonge Nyama ni kwamba inabidi tuwe tunaifanya kila mwezi kutokana na tarehe husika, lakini target yetu sio kufanyika Morogoro tu, target yetu ni kufanya nje ya Morogoro. Kwa hiyo Dodoma pamoja na Dar es Salaam pia anytime wategemee Tonge Nyama inaweza ikafuata. Kwa hiyo naamini ni moja kati ya malengo makubwa kuhakikisha tunatengeneza mazingira mazuri kwenye jamii, lakini pia ni mashindano ambayo yanafurahisha zaidi pia. Kwa hiyo wewe unataka kumuona Mapovu kilo 2 kwa dakika 10 anafanya maajabu?
Binafsi napenda kuona, lakini ningetaka kujua kama Mapovu peke yake anaweza kumaliza kilo 2. Sasa inakuwaje wakitokea washiriki 20 ambao wanaweza kula kilo 2? Hawatutii hasara kidogo kwenye Tonge Nyama?
Hapana. Cha kwanza mpaka sasa hivi kuna washiriki 50 ambao washajitokeza na tulikuwa tunaendelea na mchujo mpaka sasa hivi inabidi tubaki na washiriki 10. Na tunashukuru sana Dimona. Dimona ni moja kati ya wadhamini ambao wao wamejitolea kilo 20 za mchele, lakini kilo 10 za nyama. Kwa hiyo ukichukua kilo 20 kilo mbili mbili, maana yake tunapata washiriki 10. Kwa hiyo kuhakikisha mashindano yanakuwa kwenye ustadi mkubwa zaidi. Kwa hiyo hamna hasara mzee wangu.
Kama wao wamefanya kuwa Tonge Nyama shindano la watu kula, wao wameiona kwao ni fursa na inaenda kuwa kubwa. Wewe ambaye una nafasi nyingine, kwa nini usisogee karibu kujiunga nao kuweza kusababisha mchezo huu uwe mkubwa na wewe ukawa sehemu ya historia? Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mapovu.
Mapovu, unatoka sehemu gani?
Mapovu, mimi natokea mtaa Shamba Street.
Unatokea Shamba Street. Hebu waambie watazamaji, wewe ni nani katika shindano hili la Tonge Nyama?
Mimi ndio bingwa Morogoro nzima, niwezi tena.
We. Ukisema wewe bingwa, hebu tuambie shindano lililopita ulikuwa umekula kilo ngapi na ilikuwaje ukaibuka wewe mshindi?
Ilikuwa nyama kilo 1 na uboba kilo 1. Kwa hiyo nikakomba watu wote pale wakawa vyakula vyao vimebaki, mimi nikaja nikaanza kuwasaidia. Ina maana mimi ndo naonekana mimi ndo namba.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kwenye shindano hili mlikuwa wangapi labda?
Kwenye shindano hili tulikuwepo kama watu watano sikosei.
Kwa hiyo katika watu watano mwisho wa siku wewe ndio ukaibuka mshindi. Tukumbushe tena jina lako ni nani ulisema?
Mapovu, aka Mapovu.
AKA Mapovu. Sasa kama ambavyo tunajua michezo mingine kama mipira, ndondi na vitu vingine, huwa watu wana kawaida ya kufanya mazoezi kabla ya kufikia katika mchezo halisi. Hebu tuambie mchezo huu wa Tonge Nyama, yani mchezo wa kula, mazoezi yenu nyinyi yakoje na mnafanyia wapi?
Mimi mazoezi yangu bwana, nanyanyua sana vyuma, vitu vizito vizito. Nanyanyua sana vyuma, napiga push up yani zaidi ya kwenda. Umeona bwana, push up 100, push up 200, hii mambo ya kawaida tu, yani kama mswaki tu. Umeona bwana.
Ukisema unafanya mazoezi ya kunyanyua vyuma na unapiga push up mpaka 200 300, sio tatizo. Kwa hiyo unataka kuniambia ukikaa wewe na mtu kama Twaha Kiduku kwenye kula, maanake una Twaha Kiduku atakuwa anakupita kwa sababu anafanya mazoezi ya nguvu zaidi kushinda wewe?
Twaha Kiduku kwanza kwenye kula kwanza haniwezi, hata kama yani tu wote, yani yeye na mimi tushindane tu wawili tu.
Kwenye kula kwa kweli bado atakopo, labda kwenye ndonga tu ile bahati mbaya anaweza hata akanipiga moja mbili. Lakini kwenye masuala ya kula kwanza atatulia sana. Mtu kidogo mwenyewe kwanza ananielewa yule brother. Alikuwepo siku ile nikamuoneshea uwezo wangu, nikamwambia brother, ingekuwepo kama ndo ngumi ujue hizi bro ngopo saizi hamna wewe ngopo jina la kwangu.
Hebu tuambie, tofauti na shindano ambalo umepita, lakini katika uwezo wako wa kawaida unaweza kumaliza kilo ngapi za chakula?
Mimi bora kawaida. Kilo 2 mimi namaliza, ni salama tu kabisa.
Unapenda kuambia nini wapenzi watazamaji na wale mapromoters ambao wamekuwa wakishiriki katika kuandaa hii michezo? Unawaambia nini sasa ili kuingia katika mchezo wenu?
Mimi nilikuwa na hapa support sana, yani waendelee hivi hivi, na maana mimi umenikosha sana, umenifurahisha sana. Umeona bwana, maana mimi napenda Abuja kushinda hata kitu kingine yani. Hata michezo mingine muda mwingine nasahau. Lakini ukiniambia tu hata usiku bwana kuna Abuja huko bwana, si kuna kilo ngapi huko mtaani watu washindana hawezi kula. Kwa hiyo mimi nakuja nawaonesha, nawafundisha watoto.
Kwa kutumia nafasi hii ya Rans Online TV, hebu waambie wale washiriki wenzako ambao unakwenda kupambana nao safari hii, unawaambia nini?
Nilikuwa naambia yani kwa kweli yani bora hata ajipange tu, lakini yani kuhusu masuala ya kushindana na mimi sema wanipite, mimi nitabakia namba tu miaka yote yani Morogoro.
Mimi naitwa Moze Kamana au Mr. Tonge Nyama na ni founder wa Tonge Nyama.
Nini kilikusukuma mpaka ukapata hiyo idea ya kuwa na Tonge Nyama?
Unajua tusidharau hata vile vimawazo vidogo vidogo ambavyo tunavipata, tunavichukulia poa. Kwa sababu hata ukiangalia Tonge Nyama kilikuwa kimekuja tu kama kakiwazo. Umeona, lakini watu sahihi walonizunguruka ndo wameweza kuipa nguvu. Kwa sababu niliwafuata marafiki zangu, nilimfuata Ima the Best, nikamwambia Ima, kuna kitu nawaza tunaweza tukakifanya Tonge Nyama. Ima akasema yes, inawezekana. Kamfuata kaka Machaku, kamfuata kaka Nyange, kamfuata Drama Studio. Wote kwa pamoja tukasema yes, tunaweza tukaanza kufanya. Na tumefanya, na sasa hivi ni tunaenda kufanya tena kwa utofauti zaidi.
Kwa uzoefu wako unaonaje uitikio wa washiriki na washabiki ambao wanakufuatilia hii Tonge Nyama, unapanda ama unashuka?
Tumepanda kwa kasi sana. Kwa sababu mwanzo matarajio na tunapoelekea, yani kama imevuka sasa mpaka vile tulivyokuwa tunavitarajia. Kwa hiyo awamu ya kwanza ilikuwa kidogo na ugumu, ya pili ugumu kidogo, ya tatu imekuwa nzuri zaidi. Yani wanasema ni kama mgonjwa katoroka hospitali. Kwa hiyo tunapoelekea ni pakubwa zaidi, kama tuna wadau wadhamini tunao sasa hivi. Kwa hiyo hata ile tulikuwa tunaingia sana mfukoni kutoa wenyewe pesa, sasa hivi watu wana support. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana.
Kwa haraka haraka labda tungeongea namba ili na anayetutazama aweze kuelewa. Zawadi wakati mnaanza ilikuwa ni kiasi gani na sasa hivi zawadi itakuwa ni kiasi gani hiyo siku ya Jumatano tarehe 15 tunapokwenda katika shindano la Tonge Nyama?
Wakati tunaanza zawadi ilikuwa 50,000 tu kwa mshindi. Wa kwanza 50, wa pili 30. Lakini sasa hivi zawadi ni sofa anapata, anaenda kufanya shopping, umeona, anapata hela. Kwa hiyo tunaona tukiwa tunaenda kuwa juu pakubwa zaidi ya pale tunapopatarajia.
Tumezoea kuona wengi ambao wamepitia mchezo fulani ndio wanakuaga founders ama waanzilishi wa michezo hiyo kwa watu wengine, lakini Tonge Nyama ni kitu ambacho kimekuwa ni adimu kidogo. Labda tuambie, je, wewe mwenyewe ni mtaalamu wa kula ndio maana ulianzisha mchezo huu ama yani kuna nini zaidi hapa?
Mimi bwana, mimi binafsi ni kati ya wale watu ambao wanapenda sana kufikiria, sio wavivu wa kuwaza. Na muda mwingi huwa naangalia, mimi mara nyingi naamini katika sitafuti fursa. Kwanza mimi mwenyewe ni fursa tayari. Umeona? Kwa hiyo ni kitu gani sasa nifanye ambacho kinahitajika? Kwa hiyo naangalia wanakosa nini, nifanye nini. Kwa hiyo ndio maana unaona tulianza na nimejikuta tu, tukaja sasa hivi tuna Tonge Nyama. Tonge Nyama ni kama tumewatekenya watu wamecheka. Kwa hiyo tunaenda nao. Na mbeleni utaona kuna vitu vingi ambavyo tutazidi kuvifanya zaidi. Tonge Nyama kwa hiyo imeturahisishia njia. Kwa hiyo kuna makubwa sana. Mimi sipendi kuongea sana, twende kwenye vitendo.
Nimekuwa na kawaida ya kusema kila mara kwamba wenye ndoto ni wazee, watoto na mateja.
Ila vijana wananyanyuka, wanadaka fursa, ni wenye maono. Hebu waambie washabiki, wadhamini kuhusiana na Tonge Nyama, nini ungependa, nini kinakosekana, changamoto, yale mazuri na vitu vingine ambavyo unaona vipi vikifanyika zaidi vinaweza vikaifanya Tonge Nyama siku moja kuwa katika level za kitaifa kama ilivyokuwa michezo mingine.
Kikubwa kwanza ni washukuru. Ni washukuru kwa namna watu wanavyosapoti, kwa namna watu sapoti za pesa, sapoti za mawazo, sapoti za kiutendaji, umeona, sapoti pia za kutusambazia habari. Kwa hiyo hiyo kwanza ni washukuru na kutuombea pia. Na kingine ni kwamba sisi hapa tupo kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza akashauri kitu, anaweza akafuata taratibu akashauri, kama anaweza kutusapoti anaweza akafuata taratibu pia akatusapoti, lakini lengo tuweze kufanya tufike pakubwa na kwa ukubwa zaidi. Ila bila support maana yake hatuwezi kufika. Na changamoto zipo, lakini zipo ili tupambane kuzisolve. Kwa hiyo hata kama hatuwezi kumaliza changamoto, tutafika stage tena wao wanaweza kuona tuko sehemu nzuri zaidi, lakini tunazo changamoto ambazo tunazijua sisi. Kwa hiyo bado tunaendelea kupambana ili kuweza kuzisolve, na wao kwa wanapoweza kokote kushirikiana na sisi, basi tunawakaribisha.
Naona leo umekuja na mshiriki mmoja tu na ambaye ni bingwa wa shindano lililopita. Hebu tuambie, wengine wamekimbia ama?
Bwana, wengine wanamhofia jamaa. Jamaa wanamhofia, kwa hiyo wamekula kona.
Kwa hiyo unataka kuniambia amepita bila kupingwa kabla ya shindano au?
Hapana, kuna mmoja anajiita Mchele. Huyo Mchele bwana anatamba. Anatamba sana. Anatamba mno, lakini sasa yuko wapi? Anatamba mtaani, baada aje ulingoni, anakula kona. Na nina wasiwasi hata hiyo siku ya anaweza akakimbia tena. Ila kuna wengine kaka, wapo watu kama 8, ukisikia sifa zao huwa anawaza. Huwa anawaza kwamba sasa mapovu. Mapovu unaweza ukaisha.
Hakuna, mimi siishi baba.
Mwane, kama umeshindwa kufanya ndondi, umeshindwa kukimbia, umeshindwa kucheza mpira, umeshindwa vyote, bwana, kuna mchezo mwingine, mchezo wa kula. Nitakushangaa sana kama vyote utashindwa hata kwenye mchezo wa kula. Unachotaka kufanya hivi, hebu ingia kwenye ile page ya Rans Online TV, nenda subscribe, alafu tuambie, je, nawe ni mkali? Je, utashindwa naye mchezo huu mdogo tu wa kula? Kwa kumalizia,
Ndio.
unatuambia nini sasa? Au unaishauri nini serikali katika kuendeleza mchezo huu wa Tonge Nyama?
Kwanza kabisa niwaambie vijana wenzangu wote ambao tupo katika upambanaji kwamba tuendelee kufikiria zaidi, tuendelee kufanya kuwaza zaidi, tuweze kufanya vitu ambavyo kuna makundi mengi sana tunayagusaje. Kila mtu kuna kitu anachokipenda. Je, tunawawaza? Na ni fursa pia, kwa sababu kama Tonge Nyama ni sehemu ambayo tunapata kundi kubwa la watu. Kwa hiyo ni fursa kwa watu, matangazo ni fursa hata kwa serikali pia kuongea na jamii ni fursa. Kwa hiyo tuwaze zaidi na tufikirie hiyo jamii inayotuzunguka. Kuna vitu wanakosa ila hawajui watavipata wapi na hawavijui vitu gani. Kwa hiyo sisi hapo wenyewe ndo tutengeneze hiki, sio hiki, ndio hiki. Yes. Kwa hiyo tusibweteke au kuridhika na yale mazingira waliotutengenezea wengine. Tuamke na kubuni na kutengeneza ya kwetu ili waje wayaishi wengine.
Jirani, usiache kula. Na hii ni Rans Online TV. Asante.